Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo na msimulizi wako ni Volda BN Mbaijuka. Na hii ni sehemu ya tatu.
Jamani, jamani, msiniue tafadhali, naomba ndugu zangu, msiniue, msiniue tafadhali.
Sauti ya dereva wa gari ilisikika mle msituni, huku damu zikimchuruzika usoni na kumwagika.
Mkuu, mmalizie sasa. Unasubiria nini? Mmalize haraka tupoteze ushahidi hapa.
Sauti ya mlinzi wa kipagamo ilisikika ikimsisitiza jambo Saidi Ngoroto, diwani wa kata ya Isimikinyi, kummalizia dereva ambaye alisimamisha gari baada ya kuparamia vigogo alivyovitupa ghafla barabarani, na hivyo kwenda kugonga moja ya miti katika msitu ule na kuumia vibaya sana. Baada ya gari kuanguka, Mwalimu Halidi alionekana akishangilia kweli kweli kwa furaha na kisha kulisogelea gari hilo kuhakikisha kama waliokuwemo tayari wamekufa ama bado, ili wammalizie kama wanavyofanya, na baadaye kuanza kufungua vifaa vya kwenye gari.
Oh, aiya. Huyu jamaa bado mzima kwenye gari humu. Mje kummalizia haraka basi, mimi nianze kazi haraka haraka hapa. Tupate kuondoka mapema.
Alisikika akisema baada ya kugundua dereva hajafa, lakini yupo chini akiwa anatokwa na damu nyingi sana, baada ya mikono na miguu yake kuumia haswa. Usingeweza kumtazama dereva yule kwa namna alivyoumia. Mguu wake ulipasuka haswa kiasi cha mifupa kuonekana sawia. Mkono wake mmoja ulivunjika vunjika vipande na kulegea. Bega lake la mkono wa kulia lilisagika vibaya sana. Gari hilo ndani lilikuwa na watu wawili. Mmoja alirushwa vibaya dirishani kutokana na kutofunga mikanda, na mwingine huyu dereva alikuwa amekaa pale analalamika kwa maumivu makali sana aliyoyapata. Yani alikuwa hatazamiki kabisa. Yule mmoja aliyerushwa nje ya gari alitupwa mbali kidogo na gari ilipokuwepo. Alipata mikwaruzo kadhaa katika mwili wake na kushtuka mguu wake wa kulia. Akiwa pale chini alisikia mazungumzo ya watu baada ya fahamu zake kumrudia pale porini. Mwanga wa taa kubwa uliotoka kwenye taa kubwa hivi iliyoshikwa na watu hawa ulimsaidia sana kuona kila ambacho kiliendelea. Alisisimkwa na mwili vibaya sana. Aliamua kutoa simu yake na kuanza kurekodi kila kilichokuwa kinaendelea pale porini, huku akijihisi kama yupo ndotoni. Mara ghafla akashtushwa na jambia kubwa hivi ambalo lilitolewa na kupitishwa kwa nguvu sana kwenye shingo ya dereva yule. Pale pale simu ikamponyoka na kutoa mlio wa kushtuka.
E bwana, kuna sauti ya mtu hapa. Imetokea mahali fulani hivi, mmesikia?
Mlinzi wa kipagamo alimuuliza Ngoroto.
Nimesikia, tuisake. Tuisake haraka, nimesikia.
Maneno ya watu wale wawili aliyowashuhudia kwa macho yake wakikatisha uhai wa mwenzake yalipenya vilivyo katika masikio yake. Hakupata shida kabisa kujua kama sasa yupo hatarini. Akaanza kunyata na kujisogeza taratibu kuelekea asipopajua kwenye pori lile.
Wale watu wawili nao wakaanza kutembea kuelekea upande wake. Alizidi kukimbia huku akichechemea kutokana na maumivu makali aliyoyapata kwenye mguu ule ili kuokoa maisha yake. Mara ghafla akaona mwanga wa taa wa watu wale wawili ukikata kona na kuelekea kwingine.
Aisee, umeona kitu pale mbele mzee mwenzangu?
Ngorota alisimama na kumuonyesha mlinzi joka kubwa sana. Lilikuwa ni joka aina ya chatu ambalo lilikuwa linahangaika hangaika kummeza mnyama aliyebakia miguu yake tu.
Mama, aisee, hii ni hatari kweli kweli. Tazama, bunge la chatu.
Mlinzi alijibu baada ya kuona tukio lile. Walibaki kimya kwa muda na baadaye wakaendelea na maongezi yao.
Du, aisee, huyu mdudu kweli zamani alikuwa ni shetani huyu. Cheki anavutia kinyaa vile. Yani tembo ni mnyama mkubwa sana, lakini ukimuona unatamani kupiga naye picha kabisa. Lakini nyoka hata akiwa mdogo vipi, ukimuona utakimbia mbio tu kwa spidi japo miguu hana.
Yaani na huyu mdudu kama angepewa miguu huyu, tungekoma sana binadamu. Angekuwa anapanda mpaka vitandani na kutumeza huyu. Halafu pia kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani tena hiko?
Ile sauti ambayo tulisikia pale sio ya mtu ile. Bibi yangu aliwahi kuniambia kuwa chatu huwa anatoa sauti kama ya mtu hivi anapowinda au kula.
Du, we jamaa, ni kweli?
Nakwambia kaka, hapa tutakesha bure hapa. Zile sauti ni huyu mdudu huyu, wakati anameza au anaemezwa. Hakuna mtu anayeweza kukaa kwenye pori hili usiku huu bwana.
Sawa basi, turudi kule kwa wenzetu.
Poa, turudi tu. Watakuwa tayari washamaliza bwana wale kufungua vifaa maalum kwenye gari, si ndio?
Ah, tutajua huko huko bwana, twende.
Walirudi mpaka pale walipowaacha wenzao na kuwakuta wakiendelea na kazi ya kufungua vifaa kwenye gari lile. Waliwahadithia wenzao juu ya kile kitu ambacho walikiona, huku na wao wakisaidia kutoa baadhi ya vifaa maalumu kwenye gari.
Atakuwa ni chatu huyo. Ni kawaida sana kutoa sauti anapokula bwana nyie. Nyie vipi?
Oswald Mbao alidakia baada ya kupata mkasa ule.
Aisee, yani hii chombo ya leo si mchezo kabisa hii. Unajua taa yake tu hii ukienda dukani ni 250,000 hii. Na ukienda hadi kwa mhindi bila milioni 9 hakupatii kabisa hii. Gari ya kifahari sana hii jamani.
Stori za kujisifia ziliendelea wakati ule, huku wakizidi kunyofoa vifaa kutoka kwenye gari lile. Mtu yule alizidi kujikongoja huku akiwa na hofu kubwa sana. Alizidi kutembea pori kwa pori usiku wote ili kuyanusuru maisha yake baada ya kushuhudia aliyekuwa dereva wake akichinjwa mbele ya macho yake kwa jambia. Alitembea umbali mrefu sana bila kuona dalili zozote za makazi ya watu jirani. Mbele kabisa alikutana na bwawa kubwa sana lenye maji na kuamua kulala hapo kwa sababu palikuwa wazi, na pia alikuwa na uwezo wa kumuona mtu au mnyama anayekuja kutokea upande wowote ule. Huyu mtu anayepata tabu usiku huo wote ni raia wa Zambia aliyefahamika kwa jina la Solomoni Firi.
Ndiye aliyekuwa mmiliki wa gari iliyowekewa magogo na kupindukia, ikiwa katika mwendo wa kasi sana. Na huyu huyu ndiye aliyeshuhudia tukio la kuchinjwa kwa dereva aliyemkodi kuweza kumpeleka na gari mpaka mpakani ambapo angeendesha yeye mwenyewe. Solomoni Firi ni mfanyabiashara wa magari nchini Zambia. Magari yake huyatoa China, Japan na huyapitisha bandari ya hapa Tanzania. Amekuwa akifanya hivi kwa sababu ya sheria za nchi. Maana sheria hapa magari yanapotembea barabarani hupita upande wa kushoto, lakini kule kwao nchini Zambia hupita upande wa kulia. Utaratibu huu ulimpatia shida sana na kumnyima umakini anapoendesha gari akiwa hapa nchini. Basi pindi akiwa pale chini, alipitiwa na usingizi mzito sana kwa muda mfupi tu kabla ya kushtushwa na baridi kali sana iliyokuwa inampiga pale chini. Aliamka na kuamua kutembea walau kupata makazi ya watu ili yaweze kuwa salama zaidi. Akatembea pori kwa pori. Mwendo wake ulisindikizwa na milio ya sauti ya ndege mbalimbali. Hii ni kuashiria kukaribia kwa machweo. Mbali kabisa ya upeo wa macho yake, aliziona taa zikiwaka kuashiria makazi ya watu. Alipata matumaini makubwa sana na walau usalama wa maisha yake. Lakini kikwazo ni namna ya kulivuka bwawa lile kubwa. Hakuona mahala popote pa kupita ili kuendelea na harakati zake za kusogea mbele. Na sasa tayari kulianza kupambazuka. Aliweza kuona vyema kila kitu mahala pale, lakini bado hakuonana na mtu hata mmoja, licha ya kuwa tayari kumeanza kupambazuka. Alizidi kutembea huku akiandamwa na hali ya uchovu na njaa. Alitembea kutafuta namna ya kulivuka ziwa hili kubwa la Nzivi. Alikosa matumaini kabisa ya kupata namna ya kulivuka, ingawa sasa ilionesha asubuhi imeelekea kuisha na mchana unakaribia. Njaa imemsokota kwelikweli. Ilikuwa hajapata chakula tangu mchana wa jana walipoianza safari yao na marehemu dereva wake. Njaa ilizidi kumsokota mpaka kuhisi kizunguzungu. Pesa alikuwa nayo nyingi tu kwenye waleti yake, lakini shida ni cha kununua hakuna. Mpaka mchana unafika bado hakuna unafuu wowote ule ambao anaupata ili kuweza kulivuka ziwa lile. Simu yake ilionyesha hakuna mawasiliano mahali pale. Simu zilikuwa hazitoki wala kuingia. Mtandao hakuna kabisa. Na sasa simu yake ilielekea kuisha chaji. Basi njaa ilizidi kumsokota na kuamua kukaa chini kwa mara ya pili. Alikaa chini, lakini alijipa moyo kwamba ataweza tu kuendelea na safari yake. La haula. Alianza kutabasamu peke yake baada ya kuuona mtumbwi mmoja hivi ukiwa na mvuvi ukija upande wake. Mvuvi yule alionekana kuwa makini kidogo, akikagua kagua mitego yake ya samaki.
Ndugu, ndugu, ukuje, ukuje kwa huku, saidia mimi.
Aliita kwa sauti na Kiswahili chake cha Kizambia. Lakini ghafla mvuvi yule alipoisikia sauti ile, Alipinda mtumbwi wake haraka haraka na kuanza kurudi mbio kwa kasi sana alipotoka. Ilikuwa ni tofauti kabisa na matarajio yake ya kwamba angesaidiwa. Mvuvi alionekana kumkimbia haraka sana. Yapata wiki mbili sasa tangu serikali ipige marufuku ya shughuli za uvuvi wa samaki katika ziwa Nzivi. Katazo hilo liliambatana vyema tu na adhabu kali sana kwa mvuvi yeyote ambaye angekutwa akivua katika ziwa lile. Kwa kipindi hiko cha wiki mbili, wavuvi kadhaa tayari walikuwa wamekamatwa na wengine hadi sasa wako mahabusu. Basi mvuvi yule haramu, sauti ya Solomoni Firi ilimshitua kwelikweli na kumkumbusha juu ya katazo hilo.
Nyau kabisa yule. Anajifanya hajui Kiswahili eh? Ili nikamate kirahisi? Hey, mimi siye kabisa.
Mvuvi alijisemea peke yake huku akizidi kupiga makasia kwa kasi sana, akielekea nchi kavu. Kila sauti ya kuomba msaada ilivyopigwa, na yeye ndivyo alivyoongeza mwendo wa mtumbwi wake kupitia makasia yale. Siku nyingine ya pili inakwisha, akiwa bado yuko pembezoni mwa ziwa Nzivi. Na sasa alikuwa ametembea urefu mkubwa sana bila kuona daraja au mbadala wa kumvusha upande wa pili. Aliinamisha kichwa chake chini na kuweka mdomo wake kwenye maji ya ziwa lile na kuanza kuyafyonza mdomoni. Maji ya ziwa Nzivi ndiyo kitu pekee ambacho alifanikiwa kukiweka mdomoni mwake tangu jana mchana. Giza lilikuwa tayari linaanza kuingia. Akatafuta eneo la kulala huku hajui kabisa hatima maisha yake. Usingizi mzito sana ulimpitia pale chini. Ulikuwa ni usingizi mzito kutokana na kurundika siku mbili zote. Hatimaye kuna kucha siku nyingine tena ya tatu. Alichukua maji na kunawa uso. Mwili wake sasa umelegea mno, ukiwa tayari umepoteza nguvu kabisa kutokana na kutopata chakula chochote ukiacha maji ya kunywa. Alianza kutembea huku akichechemea na mguu wake ulioshtuka. Alitembea tembea na kusimama huku masaa yakizidi kukatika kwa kasi sana. Na sasa ilionekana ni siku ya tatu akielekea tena kulala msituni. Lakini ghafla akaona kanjia kembamba hivi kilichoonesha kinatumika na watu kwa alama za miguu zilizopo. Alijikaza pale na kukifuata kale kanjia. Na ndipo alipokutana na watu wawili walikuwa wanakata miti kwa kutumia shoka. Tabasamu ambalo lilipotea usoni mwake kwa siku hizo mbili likaanza kujitokeza baada ya kuwaona watu hao. Safari hii akasema hatupiga tena makelele kama vile alivyofanya kwa mvuvi. Labda watu wa huku hawapendi makelele. Lakini ghafla wale watu walipomuona tu wakatupa shoka na kukimbia kwa spidi kali sana, mithili ya swala anavyomkimbia chui. Alishangazwa sana na mara hii ya pili kukimbiwa.
Du, yani hawa watu wa misitu wanafika mpaka huku jamani.
Ha, ni kweli serikali ngumu sana hii. Tutakula wapi sasa jamani?
Basi Solomoni Firi alijikaza na kuendelea kujikongoja, akiwa amechoka sana na njaa ya siku mbili, jumlisha na maumivu ambayo aliyapata katika ajali ya gari lile. Alisonga na kusonga taratibu. Alianza kuona makundi ya watu wakiwa wamesimama na wengine wakishughulika na shughuli nyingine. Mkusanyiko huu ulimpatia picha pale panaweza kuwa ni sokoni ama stendi ya mabasi. Sasa aliukaribia mkusanyiko ule, lakini alikumbuka jinsi alivyokimbiwa na watu wote ambao alikutana nao kule msituni. Hivyo akaamua kwanza akae mbali kiasi ili kujua kinachoendelea na pia kufahamu wale watu ni wakina nani. Alianza kusikia kelele za watu kwa mbali hivi. Kelele hizo zikampatia matumaini ya kwamba alikuwa anakaribia kufika hasa eneo lile. Alikazana kweli kweli, na sasa alionekana kufika katika mkusanyiko ule wa watu. Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose muendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka.